Utakubaliana na mimi, neno lolote analolisema Mungu ni amina na kweli. Anasema hivyo. Na pia kuna sehemu moja kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Hesabu, anasema kwamba Mungu si mwongo, Mungu si mwanadamu hata adanganye, wala Mungu si mtu hata ajute. Chochote anachokisema ni amina na kweli. Kama alisema moja jumlisha moja ni 11, basi itabaki kuwa 11. Kama moja jumlisha moja ni mbili, itabaki kuwa ni mbili. Iwe mimi nakubaliana na hisia zangu ama ikubaliane na hisia zangu. From the beginning, dhambi ilipotendeka, ondoleo ama utakaso wa dhambi ulikuwa unapatikana kwa njia ya damu. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi, inaelezea ni namna gani mwanadamu anaweza akatakaswa au akapatanishwa na Mungu kwa njia ya damu. Kwa njia ya damu. Ilibidi watu hao wanapeleka wanyama kwa kuhani, kuhani anachinja, ile damu inatumika kama upatanisho. Lakini zile damu hazikuwa zikitosha kuwapatanisha wanadamu na Mungu. Na ndio maana Mungu akamtoa mwanae wa pekee. Ilihitajika damu safi na yenye utakaso ndani yake, damu ambayo haijawahi kutenda.